Hali ya taharuki imetanda leo hii katika soko la Kilombero nambari 68 baada ya mfanyabiashara wa muda mrefu aliyetambulika kwa jina la Yohana kukamatwa na watu waliojitambulisha kama askari na kupelekwa kituo cha polisi cha Central hapa mkoani Arusha. Kulingana na maelezo ya Yohana, anadai kwamba asubuhi akiwa katika pilikapilika zake za kufungua biashara akiwa na bosi wake, alishangaa watu wawili walioshuka katika gari ya polisi na kuja kumgusa bega na kumwambia bosi wake, tunamhitaji huyu kwani ni mtuhumiwa wetu. Alipopelekwa kituo cha polisi alishangaa kumuona aliyekuwa bosi wake wa zamani ambaye wameachana kwa takribani mwezi mmoja na nusu kuelekea miwili sasa. Na alipomuona alitambua fika huyu ndiye alikuja kumshtaki kwa polisi. Kijana huyo baada ya kufika kituoni hapo aliandikishwa maelezo ya awali na baadaye kutupwa mahabusu ndogo iliyopo kituoni hapo. Wafanyabiashara wenzake waliposikia taarifa hizo na wanavyomtambua kijana huyu kwamba ni mwema na hana shida yoyote na mtu, walifunga safari wakakusanyana, wakakodi haisi zaidi ya tatu kutoka Kilombero hadi kituo kikubwa cha polisi hapa Arusha kwenda kumjulia hali, lakini pia kufahamu nini kimemkuta, na baadaye walimchukulia dhamana kisha kijana huyo kutoka. Kusaga TV tumefika katika soko hilo nambari 68 lililopo katikati mwa jiji la Arusha na kukuta shangwe za wafanyabiashara, kina mama pamoja na machinga wengine wakishangilia mara baada ya kufanikiwa kumtoa kijana huyo aliyewekwa ndani kwa zaidi ya masaa 7, kwani aliwekwa saa 3 asubuhi na kuja kumtoa baadaye baadaye alasiri. Tumezungumza na wafanyabiashara waliokuwa na hasira, wengine wakiwa na furaha baada ya kijana huyo kutoka, lakini wengi wanamtuhumu bosi wake wa zamani kwamba ana roho mbaya na wivu umemjaa na ndiyo sababu iliyompelekea kwenda kumshtaki kijana huyo, na wengi wakiamini kwamba ni uonevu kwa kijana huyo Yohana ambaye ni mpole na ameishi naye kwa takribani miaka 6 iliyopita. Tumezungumza pia na uongozi wa soko hilo bila kumsahau Yohana mwenyewe akitusimulia namna ambavyo amepelekwa polisi na changamoto kadhaa alizozipata tangu aachane na bosi wake huyo wa zamani. Hii ni Kusaga TV.
Mimi naitwa mama wa sokoni. Huyu mama anapomtesa huyu kijana tangia amemchukua, anaweza kumlipa mafao yake?
NSSF.
Miaka mingapi aliyoanza kufanya kazi? Na kwa nini amnyanyasa mtoto wa mwenzake? Kwa shida ipi aliyofanya? Amefanya kazi gani hiyo? Kwa muda gani aliyomchelewesha? Iko kibanda asipewe, anyang'anywe, serikali ichukue.
Tuambie kilitokea nini leo?
Kilitokea ni purukushani tu kati ya huyu kijana na mwajiri wake. Alikuwa anamsumbua tu, mara anasema anamdhulumu, lakini ilikuwa sio kweli kabisa. Huyu kijana haongeagi na mtu wala hana tufujo na mtu. Tumekaa naye kwa muda mrefu sana, hana shida na mtu yoyote.
Kwa mama lengo lake lilikuwa ni nini?
Hatujajua mpaka sasa hivi amemchukua amemweka kituoni, tunampigia haeleweki.
Hataki akae hapa. Akanifuata akaniambia, Halima, kwa kuwa wewe ni mkali, mfuate Yohana, mwambie asikanyage kwenye hili soko. Mimi nikawa sikuongea kitu chochote, nikamwambia mngojea kwanza. Tulikuwa tunaongea na mwenyekiti wangu. Mwenyekiti wangu alivyokuja akaniambia, Halima, mbona mmemchukua kijana? Nikamwambia hamna mtu aliyomchukua kijana. Huyu kijana amezoea kukaa na sisi hapa. Tumekaa naye vizuri. Sasa kakaa, leo tuje tumfukuze mtu kwenye hili soko. Ni majukumu yetu kumfukuza mtu kwenye soko aje apate riziki. Ndio ikawa imeleta shida. Jana tukaleteana na huyu mama akasema sisi tumemuondoa. Mimi ni rafiki yangu sana huyu dada kwenye shida na raha. Anaitwa Mama Karim, na mimi ndo niliyomtafutia hapo, ndo aliopata hiyo sehemu. Mimi ndo niliyompambania. Sasa baada hivyo jana tukaleteana shida, nikamwambia kwa hivyo kwa nini jana nilipoondoka mimi ndo kaanza kuleta matatizo? Kwa nini usituite hapa utukalishe kikao? Akasema sitawezana na mama sokoni. Nikamwambia ina shida. Leo napigiwa simu kwa sababu mimi nachelewaga kuja huku, naambiwa Yohana kabebwa. Ndo mimi kuja kuanza kuhangaika. Nikakuta wako hapa mwenyekiti na huyo mama wanaongea na kikao. Sasa machinga wakaja wakasema kelele hapa, tukahamishiwa kule ofisini. Tulivyoenda ofisini baba, tumekaa tunaongea ili jinsi ya kwenda kumtoa yule mtoto. Maneno naona akaja babake na huyu mama. Kitu alichonikera mwandishi, yule baba anasema hakuna wa kumtoa bila mimi au huyu mama. Mimi ndo nikanyanyuka hapo nikaenda ofisi za chama, nikavamia ofisi ya chama na machinga. Ndo tukaenda. Tulivyoenda tukaja tukapata suluhisho, tukaambiwa tuingie hapo Kilombero. Tukaenda hapo Kilombero kwa Francis. Tulivyoenda kwa Francis akawa anapigia simu, kwa nini apelekwe kule?
Kwa nini apelekwe kule senta, kwa nini asipelekwe hapa? Na huyu kijana ni wa hapa. Ndio shida yote, huyu mama hataki huyu kijana kae hapa. Anachotaka ukumbe kijana aende nani huko kijijini, na ameenda kuomba kazi huko. Kaka alikuwa anachukua vyombo vya jumla, vyombo kamharibia kila sehemu.
Akasema ni mwizi.
Kila sehemu kamharibia. Huyu kaka tumekaa naye vizuri, hana shida yoyote kaka. Ndio maana unaona umati umejitokeza.
Angekuwa na shida mama wasingemfuata huyu kaka.
Ndio maana unaona umati wa watu umejitokeza hivi. Sawa, leo hata tujafanya kazi. Tunahangaika na huyu Yohana. Huyu mama shida yake hamtaki huyu kijana hapa. Hamtaki. Mimi nikamwambia jana, kama ulikuwa bado unampenda Yohana, mrudishe basi. Akanijibu ameshajazwa maneno. Mama nani, Mama Karimu wewe ni rafiki yangu, maneno gani atajazwa hapa? Unavyonijuaga mimi kabisa ni muongeaji. Kikitokea hapa kitu mimi ningewa hawa mimi nawapasuliaga moja kwa moja, mimi namaliza, sitakagi mambo mengi. Umeona? Ndio kilichotokea hapo, nikaambiwa kijana ameenda nani, ndio nikaanza kushirika naye.
Labda kituoni alifunguliwa kesi gani?
Kituoni ameenda kufungua kesi kuwa ameharibu vitu, nafikiri nimeambiwa. Ameharibu vitu na alimpa mshahara wake, akamkata hela yake anayemdai, akachukua. Kijana akaendelea na maisha yake, hakuwa na shida yoyote na ameondoka vizuri kwake.
Tangu waachane ni muda gani umepita?
Nafikiri itakuwa inaenda miezi miwili, kwa Ramadhani nafikiri. Alikuwa anaondoka mwisho wa mwezi, nafikiri ilikuwa ni Ramadhani, mwezi wa Ramadhani.
Sasa kilichomfanya tangu waachane amekaa kimya, sasa hivi amekuja kulianzisha, nini shida?
Baada ya kutuona na kwa mfano kama juzi aliniona nikamwita Yohana, nikamwambia Yohana njoo nisaidie kubeba meza, labda ndio ilivyomuuma, kwa sababu alinituma mimi nimwambia aondoke. Sasa akawasema hapa tuna ushirikiano, sisi ni watu wabaya kwa kuwa tuna nani Yohana. Sasa kaka, mtu ana shida, unaweza nani, kwa nini haki sitendeke? Ndio maana unaona mimi nikavuruga huko, nikaenda zangu huko chama, nikasema kitaeleweka. Ndio nikatendewa haki, mtoto ametolewa. Kwa hiyo amesema ameiba 500,000, lakini mwanzo ameulizwa na mwenyekiti wangu, anasema Yohana kuiba chochote. Leo kambadilishia kesi kuwa ameiba 500,000.
Huyu mama anaitwa nani?
Huyu mama ni rafiki yangu anaitwa Mama Karimu. Polisi wamesema kesho arudi.
Na nyie sasa umoja wenu wafanyabiashara mnaamua nini?
Sisi umoja wetu, sisi tuko Beneti na huyu kaka. Kitacho nani tutajua, tutaenda mahakamani.
Kwa kesho mnaenda naye sento.
Tutaenda naye.
Mahakamani naye.
Tutaenda naye.
Shoga yako namwacha.
Kwenye haki sita nani mtu. Najulikana mimi hapa Halima kwenye haki.
Ehe, unasemaje mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zulfa, nauza chai hapo stendi.
Kijana unamfahamuje?
Kijana namfahamu, ni kijana wetu, tumekaa naye muda mrefu sana hapa, nauzaga vyombo na ni kijana ambaye mtu kama una shida anatupaga vyombo, tunafanya biashara, tunalipaga hela, tunampa hela yake, maisha yanaendelea. Kuna siku unaweza ukaja una msichana wa kufanya naye kazi, Yohana anamwambia nisaidie kuhudumia hapa. Ni mtu pisi sana ambaye anaga mambo mengi na mtu. Mimi juzi kati nilikuwa sijui kinachoendelea, nikamwambia Yohana, mbona nimekuja kufuata vikombe hapo hamna mtu? Akaniambia sister, mimi pale nimeacha kazi. Nikamwambia sasa utafute kazi nyingine. Akasema nimeenda hapo juu kutafuta kazi, nimepata kazi ya kuuza vyombo. Mazangu akapigiwa kutokana na ameshazoeleka tunachukuaga vyombo hapo, anatupaga hela tunachukua vyombo. Akaulizwa, huyu vipi kijana umeachana naye vipi? Akasema akamharibia nili lengo lake asipate kazi. Akasema huyu kijana ni mwizi, ameniharibia huko, huyo hafai kabisa kupewa kazi. Na angali yule mama alishakubali kabisa kumpa kazi kutokana na yule mama alisema kwamba huyu kijana hafai kufanya kazi. Akabidi ambiwe kazi hamna. Na juzi akaja hapa, kijana ni mpambanaji, akatafuta vichupi vyake akawa anauza asubuhi hapa bukubuku. Yaani jinsi akija akimwona kijana anapambana, yeye anachukia. Ndio maana akasema kwamba atamtoa kituoni lakini hataki kumuona hapa. Sasa hataki kumuonaje hapa kijana na wakati anatafuta riziki? Hajamuibia kitu yoyote. Alisema mshahara wake anamdai 140,000. Kwenye mshahara wake amemkata 20,000 kutokana na amesema amemtia shoti. Sasa hii asubuhi kuja kumkamata kumpeleka kituoni kwa lipi alomkosea au kwa lipi alolifanya? Ndio shida inakuja hapo. Yaani yeye lengo lake mama akimuona huyu kijana na anapopambana hapa, hataki kumuona hapa. Sasa kaka ataenda kutafutia wapi kijana riziki na wakati sisi ndo tumemzoea, tuko naye hapa miaka yote kuanzia soko liko hapa. Na huyu kijana ndo ameshafanya biashara yake mpaka ikawa hivi. Na haikuwa hivi. Alianza kidogo sana. Yaani kutokana na vijana anavyoishi na watu, akapata wateja akaongeza mpaka kazi yake imefika hivi. Ile mama roho yake tu mbaya, hataki kumuona kijana akipambana hapa. Ataenda kutafuta wapi kaka riziki? Ndio maana tukapambana kama hivi ulivyoona. Ila sasa kiongozi yeye lengo lake hataki kumuona kijana hapa. Kwa kosa ambaye hata ieleweki kosa ni lipi alomfanya. Ndio hivyo kaka.
Mama anachea chochote hapa?
Hapana, hana cheo yoyote.
Mimi ndo nilomleta.
Mama kwema?
Kwema.
Unaitwa nani?
Yesu Batiloi.
Hem, tuambie ilikuwaje?
Mimi hapa ni mgeni, lakini ninavyosikiliza inatutisha wanawake tuliozaa jamani. Kwa kuwa una mtu ulioshakuwa mzazi, unamfanyia mtoto wa mwanamke mwenzako ukatili kiasi hii, haipendezi mbinguni. Kwa hiyo kweli natutachi wanawake. Ni kitu ngumu sana.
Kwa hiyo inaonekana ni wivu kabisa nao.
Inaonekana ni wivu, anamchukia kabisa huyu kijana, ni roho mbaya. Ni vile tu ameshindwa kumtoa kafara huyu kijana wa watu.
Kwa unamshaurije?
Namshauri kijana aendelee kupambana, maana hajaletwa na mtu Arusha, amekuja kupambana kwa ajili ya maslahi yake. Aendelee kupambana. Wanawake ni jeshi kubwa, wameungana na wanaume, ndio maana wakamfuata mpaka kule wakamrudisha.
Na unamshaurije huyu ambaye umemwita na roho mbaya huyo mama?
Mama yupi huyu? Aache roho mbaya, amwache kijana watu afanye kazi.
Labda mnaazimia kumtenga kabisa kwenye hili soko?
Ikiwezekana aondoke kabisa. Ikiwezekana yeye mwenyewe ndo aondoke, kijana abaki.
Basi poa. Mama kwema?
Kwema ba Veronica Jo.
Unaitwa nani? Yohana unamfahamuje?
Huyu kijana namfahamu kama mfanyabiashara mwenzetu, alikuwa anafanya biashara hapa na alikuwa kama ameajiriwa katika kufanya biashara hapa. Baadaye naona kama huyu mama alikuwa anataka kumtoa huyu kijana, akawa amewahi kuondoka. Baadaye alikuja kudai hela zake, akalipwa, akakatwa, akaambiwa umenipotezea vitu, yeye aliridhika. Baada hapo akawa ameambiwa arudi kijijini, ila watu wakawa wamemshauri kwa vile wewe ni kijana umeshaanza kupambana, hamna haja ya kurudi kijijini, kazi ni nyingi mjini, tafuta kazi sehemu nyingine. Akawa akitafuta kazi, ule mama anambania labda huko asipate kazi, huyu mama huyu kijana ni mwizi ni nini. Kwa hiyo ule kijana akawa anakosa kazi. Baadaye watu wakawa wanamwajiri ajiri, anapata vinguo anauza, saa nyingine anapiga debe kwenye tende, anapata vihela vyake. Hasa ule mama roho mbaya yake hamtaki kumuona, anataka arudi kijijini ili asimuone hapa. Ina maana yani yule kijana asubuhi kashangaa amekuja kukamatwa, amepelekwa kituoni, watu kuuliza, kufuatilia, anasema hawezi kutolewa yule kijana bila yeye au yule baba yake. Kwa nini wakati yule kijana hajaiba? Sasa si kinachotuuma kama wamama au kama wafanyabiashara, ananyanyasa vijana, vijana watakosa jinsi ya kufanya nini kazi. Ina maana waanze kutuibia. Ina maana sisi tukitembea na pochi zetu watukatie. Yule kijana ni mdogo, ni mtoto wetu, anatakiwa apambane, ambebe. Hata kama angeacha kazi pale kwake, ana uwezo wa kufanya sehemu nyingine kwa jirani na bila chuki, maana wameachana kwa vizuri. Lakini anaweka chuki binafsi. Ina maana huyu mama atazalisha vijana ambao ni waizi. Maana huyu kijana ataanza kukimbia, ataogopa kukaa sokoni. Sokoni kuna wabeba vijana, atafanya umachinga jioni apata 3,000 2,000, anaendelea na maisha. Akitumwa ni bebe mzigo huu atalipwa 500 shilingi ngapi? Lakini akianza kuzunguka huku barabarani, mwisho ataanza kutukaba.
Inaonekana ana ukaribu na askari polisi, sijui mume wake na askari polisi. Unapata fursa ya kuzungumza na askari, unawaambiaje? Kwa sababu kuna wakati fulani wanatumika tu.
Kwa kweli hata mimi inanisikitisha polisi kumchukua mtu bila kufuata utaratibu, kumpakia kwenye gari kama vile ni mwizi. Yule kijana anaonekana bado ni mdogo ukimwangalia kiumri, sio kumbeba kama jambazi sugu, unakuja na defender, unambeba kama vile mtu mwenye silaha. Lazima ufuate utaratibu. Kuna kituo hapa karibu. Kwa nini mama, kwa nini kwenda hapa? Kuna uongozi wa soko. Huyu kijana labda amekupotezea 500,000. Kuna uongozi wa soko watambana, kuna kituo cha soko hapa watafuatilia kwamba kwa nini huyu kijana amepoteza mali za huyu mama, basi aendelee kufanya kazi hapa. Tuna utaratibu kwamba hata anaweza akawa anapewa kazi na mtu mwingine akamlipa ule mama kidogo kidogo kama anamdai mpaka hela yake ikaisha. Hata sisi tunakuwa tunafanya makosa, au umepokea mzigo wa mtu umepoteza, unafanya utaratibu na kiongozi wa soko, unalipa ile hela kidogo kidogo, na unakuwa unachukua mzigo kwa mtu mwingine tena kwa mkopo. Lakini jambo la polisi kufanya vile, labda kwa vile wanajuana au labda wamepewa kitu kidogo, kweli ni kunyanyasana. Kunyanyasana, maana tunanyanyasa sasa watoto. Tunajua kweli ambao wanaikwa ndani si wote wana makosa.
Kwa polisi wasilete undugu kazini.
Wasilete undugu kazini, wasilete kujuana. Wafanye kazi kama kazi, waangalie wale ni watoto, wawabebe. Watoto ndo maana siku hizi wanakimbilia kuiba sasa. Maana sasa kama hata wamama kama hao wasingejitokeza, huyu kijana angepotelea polisi.
Mbona alikamatwaje?
Nyani asubuhi tu alikuja akachukuliwa. Kwa kweli ile muda wakati anachukuliwa sijakuwepo, lakini nilisikia alipakiwa kwenye defender akaondoka. Kwa nini aje kuchukuliwa na defender? Ni jambazi sugu. Kwa sababu maaskari wanavyokuja lazima wajue kwamba utaratibu wa huyu kijana, kwani imekuwaje? Ni mwizi ana silaha? Hapana, yule hata mgambo anampeleka tu hivi mpaka kituoni. Ilikuwa haina haja ya kutumia nguvu kubwa. Ina maana pale ni kujuana au kuna kitu kimetumika, kwa sababu wametumia nguvu kubwa. Gari kuja paka hapa, mafuta anatumika na maaskari labda wana mitutu, wanamkamata mtoto kama yule, sio sahihi.
Kuna wakati mwingine matukio makubwa yanatokea kuliko haya. Polisi anakuambia hamna mafuta kwenye gari, lakini hili dogo amekuja chap.
Ndio hapo cha kushangaza, unakuta mafuta hamna kufuatilia jambo, au mna shida yoyote hamwezi kusaidiwa. Lakini ujue huyu mama kwamba ametumia nguvu kiasi gani Kwamba amnyanyase yule kijana. Ukute hapo sisi tulivyoumia na wazazi wake kijijini wanaumia au ndugu zake wanaumia. Sisi tumeumia kweli kwa vile yule kijana ni kama mtoto wetu na pia roho imetuuma sana. Huyu mama afai tena kuwa mshirika na sisi, maana ni mama mnyanyasaji. Basi aondoke yeye hiki kijana, maana hili ni soko la serikali. Hivi vibanda hatulipii, tumegaiwa. Huyu kijana atafutiwe kibanda afanye biashara, huyu mama aondoke. Yes, ana hela, ana uwezo wa kupanga frame. Vijana kama wadogo wanaoanza ujasiriamali ndio wapewe maeneo wafanye kazi. Akiweka matunda yake hapo, akitoa nje atapiga debe, atauza, maisha yataenda.
Kwa kama wafanyabiashara mnaazimia nini?
Si tunachoazimia kama wafanyabiashara, kwa kweli huyu mama si tulikuwa hatumtaki tena. Maana hata akija hapa unadhani itatokea vurugu. Tulikuwa tunaomba tu aondoke, atafutiwe sehemu nyingine, kama ataenda kupanga frame sawa, aje kwa usalama, atoe vitu vyake, maana kibanda ni mali ya soko, hajanunua. Hivi vibanda vimegaiwa bure na anauza pale ili kupata riziki. Hatulipi ushuru, sana sana tunalipa tu hela ya mlinzi. Kwa hiyo tunatakiwa tuheshimiane, tukae kwa busara.
Alichokifanya kinawatia hasira eh?
Alichokifanya kinatuuzi sana, maana ule kijana ni sawa na mtoto wetu, mtoto wa mwenzio, mtoto wako. Anachokifanya yeye na mtoto wake akifanywa atafurahi, atajisikia uchungu. Na sisi inatuuma kama vile tunachukulia, je, kama ni mtoto wako amefanywa kitu kama hichi, wewe utafanyaje? Utajisikia uchungu rohoni sana, inauma. Maana ule kijana ni mdogo, ni mdogo kweli sana. Na ndo anaanza, bado hata hajafikia kuoa.
Pole sana.
Hebu niambie, hata nani supplyje maisha yake baadaye aweze kuoa, kulea familia yake? Atakuwa na bifu na wamama, anawachukia wamama. Atakuwa akiwaona wamama anawachukia.
Bana, kwa majina aniita Ima the Boy au kijana mwenye plani.
Yohana unamfahamuje?
Huyu kijana mi tumejuana hapa hapa sokoni kwa maana sisi sote ni wafanyabiashara, sio? Huyu jamaa ni mmoja kati ya vijana ambao ni wastaarabu sana. Kwanza mimi nilivyosikia taarifa zake asubuhi, nilishangaa na nikasikitika sana. Ndio maana kama unavyoona watu wengi wamejitokeza hivi, sio kwamba wote unawaona wamekuja kushangaa, ni kitu ambacho kimetokea, watu wamesikitika. Mbona hajawahi kuwa na tabia kama hii, inakuwaje leo anaanza kusingiziwa vitu ambavyo havifai? Kwa hiyo mimi sijafurahishwa na hicho kitendo kabisa kabisa.
Ni kweli kijana ana dalili ya wizi?
Ana dalili ya wizi. Hivi kwanza ulimwangalia? Yaani ukimwangalia yule kijana, kwanza unamuonaje? Yule anafaa kuwa mwandishi wa habari, nataka yule aondoke naye kabisa. Kampa hata kipindi pale. Ni mtu mmoja ambaye ni mstaarabu kweli kweli. Hana dalili wala tabia hizo kabisa.
Na mama mwenyewe umeishi naye pia hapa hapa.
Huyu mama mi ndo mara yangu ya kwanza kumuona. Kwanza nilivyomwangalia tu, mimi nilijua kabisa yani hana ile sifa ya ufanyabiashara. Yaani ukimwangalia jinsi alivyo, yule sio mfanyabiashara. Hivi mfanyabiashara yoyote yule anaga chuki. Bro, si tunakaa na mama, umeona mama zetu? Ndio maana umeona akina mama ni wengi. Sisi vijana ukituona, unaweza kuona labda tunazurura zurura ovyo kama panya, kumbe nyuma yetu kuna hao ni wazazi wetu hao. Kwa hiyo huyu mama mimi nilipomwangalia nilijua kabisa huyu sio mfanyabiashara. Huyu kuna kitu labda alikuwa anataka, ameshindwa kuweka mambo wazi. Haiwezekani asubuhi na mapema saa 12 unaita defender na kuja pale, unamshika kijana watu Tanganyika jeki, unamwangushia ndani ya defender afu unampe mahali unakompeleka kujulikani. Ni Central au Ngarenaro, na tumetafuta kila mahali lakini hamna. Hatukumuona. Sijui alikuwa anataka amfanyeje labda. Nadhani tungemuuliza lengo lake kweli ilikuwa nini, maana mpaka sasa hivi hatujaelewa.
Kwa msingeona msingejua alipo.
Tusingejua. Lakini kwa sababu na sisi wafanyabiashara tuna umoja. Kama unavyoona umoja ni nguvu, nguvu ya wafanyabiashara imeonekana. Na hapa apotei kijana hapa. Huwezi kumchukua kijana kwa mazingira kama anaotegemea. Watafute njia nyingine, na huko anakoenda watatukuta tupo. Wako hao mama kila mahali. Si uliona Central pale? Sasa kuna wengine nasikia wanakuja na Costa huko. Sasa sijajua amefika wapi, ni jam. Wakina mama wako wa kutosha.
Kwa vijana mko sehemu salama.
Kijana huko sehemu, sio kijana yule. Mimi yenyewe si unaona hata ndevu yenyewe sijui hata zimetoka wapi. Mimi mwenyewe ni kijana bado. Kwa hiyo si vijana wa rika hili au unaoona tuko eneo salama kabisa. Mtu akiingia tu kwa namna yake anavyotaka, wazazi hao hapo. Kwa hiyo tuko sehemu salama. Nashukuru sana kuona wamama wamejitokeza kwa uzuri, na si watu tuna adabu. Chai ya rangi sisi tunawanunuliaga maziwa nini, kwa tunaishi nao kama wazazi. Safi kabisa. Na
Unamshauri yule mama?
yule mama unajua amri kuu ni upendo, sio? Hamna kitu kizuri kama kupendana. Kwanza litakuwa awepo aangalia watu wote walioko hapa, hii ni inamaanisha upendo. Sasa ili uweze kufanya biashara lazima uwe na upendo. Ukiwa na chuki kama hizi, hata mteja hawezi kumpata. Kwa sababu mtu anayekuja kununua hapa sio yule anayetoka kule.
Sisi wenyewe tuna watoto wadogo kama kule wanavunja masufuria manini, kwa lazima uchukue hapa ukatumie. Hasa kama ameshaanza kuonyesha tofauti kama hivi, mfanyabiashara hatakiwi kuwa namna hiyo. Kwa hiyo mimi ninachomshauri, kwanza mimi sina cha kumshauri, mimi hapa nachotaka aondoke kabisa, hatakiwi kukaa hapa kwa sababu tayari ameshavuruga sifa yetu ya vishe, alafu atafute eneo lingine la kufanyia biashara. Hapa hivi haitakiwi kabisa kukaa eneo hili kwa sababu hatuna imani nao kabisa.
Kwa hiyo hata chombo sasa hivi kivunjika nyumbani umuungishi.
Hatuwezi kununua. Hatuwezi kununua kwake tena. Hatuwezi, kwa sababu hapa kuna mama mmoja kule nilikuwa nazungumza naye muda uliopita, akaniambia alishawahi kununua chupa mbovu. Yaani ile kitendo mteja kurudi kumwambia mazaa, jana uliniuzia chupa ambayo sio nzuri, naomba labda unibadilishie au nipunguzie hata bei basi nikanunue nyingine. Akakataa kabisa, akawa anatoa na kauli mbaya kabisa. Kwa maana hiyo huyu sio mfanyabiashara, si hatutaki kumuona kabisa hapa. Aondoke kabisa, hatutaki kumuona kwa sababu hajaonyesha ule.
Tukichanga hata 2,000 anatuaibisha ni ramba. Tungechanga wote vijana wote ili tumlipa umama. Anatudhalilisha. Kwa nini sisi turudi kijijini? Mtoto wangu arudi kijijini, Mnyiramba mwenzangu. Yeye angesema tuchange, tungemlipa huyu mama, ila kuliko kumpeleka mtoto kule akapigwe.
Kwa hiyo Wanyiramba mpo hivyo.
Sana. Hatupo kabisa. Tunaweza kushindwa kukaa hapa mjini tukarudi tukaenda tukalima na kuchunga ng'ombe.
Mnyama tayari ndo nimetoka huko.
Anakula.
Ameshaanza kula tayari.
Ni upendo wa namna gani hivyo mpaka mmemchukulia chakula kizuri hivyo?
Jinsi tu tumeishi naye, kijana hana shida na mtu, na hapa tulipo tumeshafanya mchakato wa hospitali, yuko pale Levolos tayari. Ameshakula, ameshiba, yuko Levolos.
Akachekiwa afya.
Maana nasikia amepigwa na wale wenzake kule ndani ameumizwa. Na haki tutaitafuta kuanzia kesho. Huyo mama
Kwa inawezekana chakula ambacho anakula leo hajawahi kula tangu mama mwajiri.
Hajawahi. Huyu mama inaonyesha kwanza huyu kijana alikuwa ampi chakula. Mchana nasikia alikuwa anapiga deshi. Kwa hiyo leo itakuwa ni surprise, japo imetokea na mambo mengine, ili itakuwa ni surprise kwa huyu mama na kwa kijana pia.
Kwa hiyo kama vijana wenzake mnaazimia nini?
Sisi tunachoomba ndugu zetu kama serikali, hebu ijaribu kutuangalia sisi vijana tunaoajiriwa. Tuangalie utaratibu wa kuajiriwa, jinsi ya kuajiriwa, tuwekee utaratibu mzuri.
Kuna watu wengi wananyimwa
Kwa hiyo kuanzia leo mtasimama na kijana Yohana.
Kuanzia sasa hivi, sio leo, kuanzia sasa hivi tuko naye mpaka kieleweke.
mpaka
Mama ondoke, Yohana baki.
Na mama inatakiwa aondoke, kijana abaki hapa.
kwa sababu ile eneo alizoea yeye
Ili eneo ni la kijana. Baada ya mama kuondoka inatakiwa afanye kijana biashara.
anatakiwa kijana achie mazingira hapa.
Bakari kwa wapi azungumze kama kiongozi?
Kwa majina naitwa Bakari Mwaimu, mwenyekiti wa soko namba 68. Kwa kweli kinasikitisha sana hichi kitendo. Hichi kitendo sio cha ungwana. Ilipofika wakati labda wafanyabiashara wadogo wadogo ndani ya soko namba 68 mmeenda utofauti, basi naenda kwa viongozi ili mweke masuala ya utofauti wenu vizuri, lakini ikifika wakati machinga anamchukua machinga mwenzake kumpeleka kituoni, kwa kweli mimi kama mwenyekiti sijapenda na nakilani sana, na iwe fundisho kwamba katika hata nyinyi wengine ambao mpo machinga, inapofika wakati umeshindana na mwenzako usikubali kwenda polisi. Wewe njoo kwa viongozi. Viongozi wakishindwa kukusaidia unakwenda kwa mtendaji. Unafika kwa mtendaji, ikishindikana kwa mtendaji nenda kwa mkuu wa wilaya. Lakini leo hii tukio ambalo limejitokeza kwa kweli sio tukio zuri la kiungwana. Inapofika wakati mama yule anauza vyombo na kijana yule ni kijana wake wa siku nyingi sana, takribani miaka 6, lakini imefika wakati leo tumeshangaa kilichotokea. Mimi nashindwa kuelewa kwamba kijana yule alikaa naye vizuri na ikafika wakati kijana yule akamuomba mama kwamba mimi naomba nisogee sehemu nyingine au niondoke nende zangu nyumbani. Lakini cha kushangaza yule kijana labda ni maslahi aliona kwa yule mama hayalipi, akaona atafute sehemu nyingine kwenye maslahi mazuri. Lakini wakati yule kijana ameondoka, mama yule alinifuata mimi kama mwenyekiti wa soko, akaniomba nimwambie yule kijana aondoke eneo lile kwa sababu yeye ndo alimtoa kijijini kumleta hapa kazini. Mimi nikashindwa kumtoa kwa sababu kiungwana na kistaarabu yule ana haki ya kuishi popote kwa sababu ni Mtanzania, na hata kama angekuwa sio Mtanzania ni mtu ambaye anaishi kwa sheria, kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Na bado pia kijana yule, mimi sidhani kwamba labda haya matuhuma ambazo amemtuhumu ni za kweli. Mimi nadhani kuna kitu ambacho mama baada kutoka kwake yule kijana kuhamia kwa kijana mwingine, mama hajalizika hivyo. Maana kwamba hajalizika, mama yule alinifuata mara tatu kuniambia nimuondoe yule kijana. Mimi binafsi nikamfuata dada mmoja ambaye anaitwa Halima, yuko karibu na eneo hilo, nikamwambia nini kinaendelea, mbona mama anasema huu kijana atoke eneo Eneo ambalo anafanya kazi. Kweli kijana dada yule Halima akanambia hivi, kweli mwenyekiti, inaendana kweli mtu anapokuwa ameshindwa kukaa kwako alafu akaenda kwa mwingine mwambie kule asikae? Nikamwambia hapana, mimi kama mwenyekiti hilo swala nikajaribu kulipiga piga ili mradi kijana aendelee kutafuta riziki zake na yule mama aendelee kutafuta riziki zake. Lakini juzi mama yule alikuja tena kunifuata kama majira saa 1 usiku. Akanambia kwamba bwana mwenyekiti, mmeshindwa kufanya ile kazi ya kumtoa yule. Mimi nikamwambia ile swala ni gumu, siwezi kumtoa kwa sababu yule kijana hana tatizo lolote. Basi nilivyomwambia vile, mama yule hakunijibu akaondoka. Baada ya kuondoka, leo hii asubuhi majira saa 2:30 ndio nimekaa nikiwa kazini kwangu, nikaona kundi la machinga wengi wamenifuata ofisini na kuambia bana, machinga mwenzetu amekamatwa na amepelekwa Central. Ndio tukaanza utaratibu wa kufuatilia ili tuweze kumtoa. Mpaka muda huu kama unavyoona ndugu mwandishi wa habari, nashukuru na nyinyi pia mlikuwepo mpaka kituo cha polisi na mlikuwa mnaangalia nini kinaendelea. Kijana yule tumemtoa na machinga wametoka wengi, karibuni IC 3 zilifika Central kuweza kumfuatilia machinga mwenzao. Hilo ndo ambalo mimi nimeona limejitokeza ndani ya soko langu.
Kwa asiyefahamu, tupe situation ya process ya kufika Central, process ya kumtoa na kadhalika. Kulikuwa na changamoto gani pale Central na mpaka amefanikiwa, na kesi gani kafunguliwa?
Kesi iliyofunguliwa kwanza, baada ya kukamatwa kupewa mimi taarifa, nilifika eneo la tukio na yule mama alikuwa hayupo, nikakuta ndugu ya yule mama ambaye alimchukua yule kijana kumpeleka polisi walikuwepo kwenye eneo la kazi. Mimi nikajaribu kuongea na yule mama kidogo. Sasa kama unavyojua machinga walikuja wengi eneo hilo, wakaanza kuwa wanashangilia na kupiga kelele nyingi za kumtaka yule kijana aachiwe, aachiwe, aachiwe. Mimi nikaona kwa busara kama kiongozi nimchukue yule mama nimpeleke kwenye ofisi ya soko tukakae tuongee. Na tulipofika pale tukamwambia mama, hebu tunaomba wewe ndio ulimpeleka na wewe ndio ufanyaje umtoe ili tuje tukae tuyaongee. Lakini wakati tukiwa kwenye ofisi ya soko tukawa tayari kidogo patokea sintofahamu. Kuna mzee mmoja simuelewi vizuri aliongea kwamba yeye ndo mwenye ruksa ya kumtoa yule kijana au yeye ndo mwenye ruksa asimtoe yule kijana. Hapo kidogo ndo ikaleta kelele kwa machinga kuona kwamba kumbe yeye ndo mwenye nguvu ya kumweka ndani na ndo mwenye nguvu ya kumtoa. Basi pale ilivyotokea kelele, nikajaribu kuwasihi machinga wangu, tokeni hapa ili mtuache sisi tukae tuongee. Na kweli wakati tunaongea tukaafiki kwamba yule dada na ndugu zake waende sento wakamtoe ili wamrudishe hapa machinga riziki. Lakini wakati wanaenda kule kidogo uongozi wa chama, nishukuru sana uongozi wa Chama cha Mapinduzi ambayo mwenyekiti ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia. Walivyofika uongozi wa chama nao pia wakasema, mwenyekiti usibaki nyuma, hakikisha unakwenda paka kule Central ujue kila kitu kinachoendelea na utupe nini kinaendelea, kwa sababu hichi kiswala tukiliacha litaendelea kwa wengine wenye uwezo ambao labda wana ndugu au wana askari kule, unaweza kuta tayari wanaweza kawa wanatumia mwanya ule kwa sababu wana askari ambao wanajuana nao. Lakini pia vile vile baada ya kumtoa, nimejaribu kuongea na yule mama ambaye alimpeleka kijana kule polisi kwamba kesho saa 4 nitamuita na yule kijana, nitakaa nao ili tuendelee kuyaweka mazingira mazuri ili waendelee kila mmoja afanye kazi yake ya kujitafutia riziki na familia yake.
Kesi gani kafunguliwa?
Kesi iliyofunguliwa kule baada ya mimi kufika kuhoji kule ni kesi kwamba mama yule ameenda kufungua kesi ya kusema anamdai 500,000. Amdai 500,000 kutokana na kazi alikuwa anafanya, ameweka hasara 500,000.
Na awali alikwambia hivyo?
Yeye awali alikuwa hajaniambia. Awali yeye alisema tu nimuondoe yule kijana pale eneo la kazi kwa sababu yeye ndo alimtoa kijijini kumleta hapa. Sasa kama ametoa kijijini kumleta hapa, haiwezekani mtu mwingine amchukulie hapa.
Kwa umegundua ni kwa nini akumpeleka kituo cha polisi cha hapa Kilombero akampeleka Central?
Hicho kitu kwa kweli mimi kinanipa ukakasi. Tunacho kituo kizuri tu cha soko la Kilombero na ni kituo ambacho wafanya biashara wote tatizo lote wanaenda pale. Lakini hii inanipa ukakasi kuona kwamba baada ya kuchukuliwa hapa kupelekwa kituo cha Kilombero, ametolewa kupelekwa kituo cha Central, kituo kikubwa ambayo hii mimi hapo mpaka sasa hivi kiniuliza hilo nashindwa kuelewa hapa pana nini, kitu ambacho kesi ndogo tu hii ambayo ingeenda kituo cha karibu, lakini amepelekwa kituo cha kule. Sidhani kama labda naona kuna kitu fulani ndani kule kwenye kile kituo.
Bwana ndugu kule labda.
Inawezekana kule kwenye kituo cha Central aidha anaweza kawa na ndugu au kuna watu wanajuana nao, ndio maana akaona asimlete kituo cha hapa, hana uhusiano labda na kituo cha hapa, ana uhusiano na kituo cha Central. Na ndio maana tulipofika pale tulikuwa tunaona dalili za chenga chenga hapa na pale hapa na pale, lakini tunashukuru simu nyingi zilizotoka kwa kubwa kufika kule zilisaidia kufupisha zoezi la kumtoa kijana wetu.
Naitwa Yohana Emanuel kutoka Singida Mkalama. Kuna jirani yetu pale ambao anauza vyana, ambao anauza nguo. Sasa hiyo mimi sina pa, yani mtu ambaye nilikuwa nategemea anaweza kunisaidia ambao ndio alikuwa ni huyo dada. Sasa huyo dada kama ameingia upepo kujenga chuki na huyo mama.
Nikaona haina shida. Hebu ngoja niongee na huyo jirani yangu hapa hivi. Niwe nakuja kuja hizi siku ambao bado sijaona kazi, niwe nakuja kuja napiga piga hapa hivi nguo napata hela kula narudi nyumbani. Narudi nyumbani. Ndio hivyo, ndio sasa ndio nikana nakuja hapo. Nakuja hapo asubuhi napiga piga, sio kama nashinda hapo. Nakuja napiga piga asubuhi, mchana naondoka. Na jioni kukiwa na upepo nani labda hamna mvua, hamna migambo, maana migambo ndio hivyo. Narudi nakuja natoa hapo kidogo napiga piga napata hela hakuna narudi. Hivyo hivyo siku zinavyozidi kwenda sana nikawa nasikia sikia maneno pembeni pembeni. Lakini pamoja na kusikia maneno pembeni pembeni, mimi sijataka kumuuliza kitu chochote. Kasema ya nini? Acha aongee tu yeye atakavyoongea, atakavyofanya, potelea mbali. Mimi nikamwachia Mungu bana. Nikatulia. Sasa ndo kama hivi sasa, yani jana jana nimesikia yani sijui waligombana na majirani zake na majirani wa hapo sasa. Sasa baada ya kugombana hapo itakuwa sasa ndo hivyo kafikia hatua kuchukua nani uamuzi wa kufanya kwenda kunichukua mimi kunipeleka Central. Yaani ni kama mimi nimekuja kushikwa pale asubuhi. Nafanya kazi. Nimeshtukia tu maskari hawa hapa, haya nikashikwa. Hizi nguo unauza za nani? Za Baba Saidi, yuko wapi huyo hapa? Huyu jamaa kanania akasogea hapo, wakamueleza bwana sisi tumekuja nani kumkamata mtumiwa wetu. Basi mimi nikatoa kitu ambacho nilikuwa nacho nikamwachia huyo jamaa panda kwenye gari, ndio hivyo nikapelekwa huko Central.
Yaani mtu simulia asubuhi ilikuwa kwaje, ulikuwa unafanya shughuli gani mpaka akaja kukamata?
Asubuhi nilikuwa na uzauza nguo hapo. Ambao hizo nguo ni kwamba ndo hizo ambao nakuja napiga piga hapo asubuhi. Kwa hiyo ndo na leo hivyo hivyo nimeamka nikaja hapo napiga piga tu debe hapo, yani mimi najua sina shida yoyote. Piga piga tu debe hapo nikashtukia tu nashikwa hapa begani. Kwa vipi? Poa. Wewe ni nani? Mimi Yohana bana. Unafanyaje hapa? Nauza nguo. Nguo za nani? Za huyu jamaa hapa Baba Saidi, yuko wapi huyo hapo? Kamuita aise, huyo hao jamaa wakamwambia aise, tumekuja mkamata mtumia watu bana, tunaondoka naye. Ah, sawa. Katoa hela ambayo nilikuwa nayo nikampa huyo jamaa ya mauzo, nikampa, basi nikapandishwa kwenye gari nikaondoka.
Walikuambiaje mwanzoni kabisa kwamba unakamata kwa sababu gani?
Yaani hawajanipa sababu yoyote. Mimi kusema kweli nilivyopandisha kwenye gari, tukatembea tukafika mahali wakawa wananiuliza, sasa umeiba nini? Nikamwambia, mbona mimi sijaiba kitu yoyote, kuna nini tena? Wewe sema ukweli bana, umeiba nini? Mimi sijaiba kitu chochote chochote blaza. Mbona sisi tumeambiwa kwamba tumekuja kukamata wewe umeiba. Nini sasa? Eti umeiba hela. Sitaka hata kuuliza ni shilingi ngapi au nini. Kasema ah, basi sawa. Kwa kuwa mimi sekeseke nilishalisikia. Sema basi sawa. Nikanyamaza bana.
Walikuwa askari wangapi?
Alikuwa askari mmoja na dereva mwingine alikuwa amevaa kiraia. Nani huyo alikuwa amevaa kiraia ndo alinishika. Alinishika sasa. Dereva ndo alikuwa amebeba bunduki. Lakini wote walishuka. Ndio.
Na hakuna hata mmoja unayemfahamu.
Hakuna kweli uongo.
Sasa walijuaje ni wewe? Nani aliwaonyesha?
Mimi sijajua kwa sababu gani, ndio maana kwa mimi nilikuwa busy. Yaani nimeshangaa tu mtu kanishika hapa begani. Na vipi? Poa. Wewe nani? Mimi Yohana bana. Ndio unauza nguo? Nikamwambia ndio. Nguo za nani? Za Basaidi. Yuko wapi wewe Basaidi? Huyo hapo. Jamani nikamwita akasogea kweli. Wakamwambia kwamba aisee, tumekuja mkamata mtumiwa wetu. Ah, huyu jamaa akasema tu ah, basi sawa, ni vizuri bana, kama ni mtumiwa wenu mkamate. Mkamateni ni vizuri. Basi ndio hivyo nikashikwa, nikamwambia panda kwenye gari, nikapanda, tukaondoka.
Ulipofika Central ilikuwaje?
Nimefika Central nikaingizwa hapo hivi hapo kibarazani hapo, nikaambiwa nivue kila kitu, nikavua kila kitu. Nikavua viatu nini, kila kitu nikatoa ambacho nilikuwa nacho, nikaacha hapo. Nikaingizwa huko ndani.
Baadaye ilikuwaje mpaka ukatoka?
Sasa huko ndani nilivyoingia, nilikuwa nipo tu mimi nasubiria, yani naomba tu kwa kweli nisilale kwa sababu sasa ni kwamba mimi ingia kule ni pabaya kweli. Yani kawa naomba tu nisilale, watu waje wanisaidie tu nitoke. Ni kama ni mengine yaendelee. Hivyo nikawa nipo nipo huko, nipo nipo huko, sina hata amani. Baadaye watu wanaitwa wanatoka, wanaitwa wanatoka. Nawaza za Mungu itafika saa ngapi jamani? Wanaitwa wanatoka, wanaitwa wanatoka, mwishowe za Mungu pia ikafika bana.
Walikuandikisha ulivyoingia?
Naam.
Walikuandikisha maelekezo yote?
Itakuwa maelekezo aliniandikisha, maana nilipofika pale nikahojiwa kwamba unaitwa nani? Yohana. Yohana nani? Yohana Emanueli. Wewe ni mtu wa wapi? Singida. Sasa hivi uko wapi? Ambaye niko naishi Lemala. Una miaka mingapi? Nikamtajia miaka yangu. Haya. Ndio hivyo wakawa anasema hapo wewe ndio umeiba hela. Nikanyamaza tu bana blaza. Sijasema kitu chochote. Wewe ndio umeiba hela za watu eh. Nikanyamaza tu. Basi ndio hivyo. Kumaliza kuhojiwa hayo maelezo ya kuhusu nani miaka, nimetoka wapi, naishi wapi.
Kaingizwa huko ndani bana blaza.
Kwa hiyo ulipofika pale Central hujamuona huyu mama wala mtu wote unayemfahamu?
Nilipofika pale Central, wakati nashuka, mama alikuwa amesimama hapo. Ambao nilikuwa ni huyo mama na kuna dada mmoja hivi ambaye alikuwa amevaa miwani mweupe. Alikuwa amesimama hapo. Sasa niliposhuka hapo hivi napanda kwenye hizo ngazi hapo. Mama sijui akatoa shilingi nini, alifunga kwa amefunga hiyo karatasi sijui kwa ni hela mimi sijajua. Kampa huyo askari ambao walinishika ambao walinileta pale. Basi
Ukumsalimia?
kweli sikumsalimia maana hata mwenyewe alipokuwa ananiangalia kweli mwenyewe yani nilishindwa kuelewa blaza kweli. Nilishikwa na uchungu mbaya sana. Sijawahi kuacha kumsalimia hata siku hii. Hata nilipotoka pale nilipotolewa pale Zinani Central, nilitoka nikamsalimia. Lakini wakati naingia kweli blaza sikumsalimia, uongo mbaya. Lakini sijawahi kuacha kumsalimia nikikutana naye. Sijawahi hata siku moja. Eh bana.
Na askari walikuambia shilingi ngapi umeiba?
Askari hawajaniambia idadi niloiba, lakini sasa ule muda nilivyotoka wakati nimeingia kule ndani sasa tunaandikishana. Sasa kuna askari mmoja akafika pale akasema wewe ndio umeiba hela za watu we, ulipe 500,000. Sijibu kitu chochote blaza bana. Kanyamaza tu bana.
Na yule dada alikuwa anasema naye amevaa miwani ni nani kwa huyo mama?
Huyu dada ni jirani yake bana. Ni jirani yake.
Ana ndugu wote na polisi?
Ah, kweli usema kweli japo ndio sijajua sasa.
Huyo mama pia mlijuanaje kijijini huko mpaka huko?
Yaani huyo mama bana ni historia ndefu kwa sababu gani? Mimi nilikuwa huko kijijini. Kunao ndugu yangu ambao ndugu yangu ni mtoto wa baba mkubwa wangu, anauza duka pale Ngarenaro, ambao hilo duka pia ni la kwao. Sasa huyo ndugu yangu ndo alinifanyaga mpango, nikafanyaje? Nikaja.
Ukapata kazi kwa huyo mama.
Nikapata kazi kwa huyo mama. Sasa baada ya hapo ndo hivyo nikawa yani nimefanya naye kazi muda mwingi mrefu sana bila shida yoyote. Yani mimi ni ile tu yani awamu kuja kutoka pale.
Alikuwa anaishi kwake.
Nilikuwa naishi kwake.
Kwa hiyo polisi wamekwambiaje kuhusiana na baada ya kutoka?
Nilivyotoka pale polisi hajaniambia kitu chochote. Wakati natoka pale ikaambia tu kesho nitakiwa tufike. Yani hapo sikuelewa hata, maana akili haikuwepo hata kabisa blaza yani.